Wafanyabiashara wa maduka jijini Arusha wamempongeza Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi ya kuendesha zoezi la kuwapanga wafanyabiashara wadogo maarufu wa machinga nchi nzima chini ya uratibu wa ofisi za wakuu wa mikoa, kwa kusema uamuzi huo unaweza kuisaidia na kunyanyua mapato ya serikali tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Tofauti na hapo awali, mitaa katikati ya jiji la Arusha ikiwemo eneo maarufu kwa biashara wa machinga, eneo la Kariakoo limeonekana kuwa tulivu na shwari baada ya machinga kuhamia katika maeneo yao rasmi waliopangiwa na uongozi wa jiji la Arusha.
Hapa kwa miaka 6-7 palikuwa hapapitiki, palikuwa ni minada, yaani palikuwa ni sokoni, ni gulio. Lakini leo ukiangalia maduka yanaonekana. Kuna mtu alikuwa akija hapa hajui kama kuna duka la namna hii, lakini leo kuna duka linaonekana. Tunampromise Mheshimiwa Rais, sisi tutakuwa wa kwanza kuhamasisha wafanyabiashara wale waliofunga biashara na kukimbilia kwa wamachinga. Tutawaasa sasa warudi rasmi kurasimisha biashara zao.
Arusha kama Arusha ndio namba moja katika kuangalia utaratibu mzuri na watu wakaondoka na kwa amani, na hapa sasa hivi unaona popote pamekaa vizuri na hakuna vurugu yoyote iliyotokea.
Kwa kweli mama tunamshukuru na tunazidi kumwombea Mungu. Hakuna kinachoshindikana na mama ndani ya nyumba, kwa maana hajatumia nguvu, ni ustaarabu kuwaondoa machinga, kwa sababu tumewaona hata wageni wanapaki magari vizuri kabisa na wanaingia madukani inavyotakiwa.
Kabla ya leo ilikuwa ukitaka kupita sehemu kama hizi huwezi. Hata kama abiria amekuita pale stendi pale huwezi kupita pale, kutajamu. Hapa unakuta machinga wamekaba kila mahali. Tunachoomba tu kwamba hawa machinga waliotolewa wapatiwe tu nafasi sehemu nyingine ambao wanaweza wakaweka shughuli zao.